Yani long time brother anaumwa, yani nahisi ni miaka tu anaumwa. Yani alikuwepo mgonjwa kabisa. Yeah.
Alikuwa mgonjwa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi brother vipi, alikuwa na familia za vipi? Kwa maana msiba umehamishwa kwa kaka yake.
Familia nayo si ndo sisi hapa. Yeah, na kaka yake naye. Ya familia nayo, anayo kabisa familia.
Anayo. Tunakutana na Simon ambaye ni msanii kutoka Bingote Music. Sasa hivi ana masikitiko makubwa baada ya kupotezewa na brother yake Adivongo ambaye ni mganga mkuu wa timu ya JHB Lombe ambaye alifariki jana mida ya asubuhi asubuhi kwenye hospitali kuu ya hapa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Bani tunapiga story dakika mbili hapa na Simon. Mwanangu, unakuaje?
Fresh.
Mzima.
Kiasi mama.
Fresh fresh kabisa.
So fresh, tuna msiba.
Poleni sana lakini.
Asante bro.
Hivi turudi nyuma kidogo bwana Simon Dennis. Sasa hivi Bingote Music mmefilia wapi?
Bingote Music haijafeli bado ameendelea. Haijafeli bado ipo.
Ipo, lakini sasa hivi hata sasa hivi hatukosa hata miezi mitano miezi sita hivi hatuoni muziki wote kutoka Bingote Music ambayo inapostiwa.
Ko mimi hicho kitu siwezi kajua, lakini mimi ninachojua Bingote Music ipo kabisa, ila mimi ndo sipo kwenye Bingote Music, nishaga toka kwenye Bingote Music. Yeah.
Na kipi management vipi ilikula hela, bosi alizingua nini? Hatujaelewa kisa kilichotuma utoke Bingote Music.
Bosi hajazingua mbali, si unajua mtu akiwa yupo na wazazi, akiwa ameshakuwa inabidi atoke, yani ajibebe. Kwa mimi nilionaga ameshakuwa nikatoka, ikabidi nijibebe. Yeah.
Kwa sasa hivi anapiga watu wangapi kule? Kwa maana pale kulikuwa wewe, kulikuwa Sister Mira, kulikuwa nani, kulikuwa jamaa mwingine nani yule?
So,
Swaga M Johnson. Sasa hivi kumebaki watu wangapi? Kama Sister Mira sasa hivi haimbi muziki naye amekwama.
mimi pale niliacha Sister Mira na Swaga M. Sijui kama kumeongezeka au kumepungua kwa sababu kwa sasa mfuatilia ya kwangu tu.
Sasa chanzo cha kutoka Bingote Music ni kipi?
Ya mi nimeshakuwa mtoto, nimeshakuwa. Ya si unajua yani nimeshakuwa ndo kifupi.
Umejipata yani? Turudi kwenye point. Sasa hivi kuna msiba ambao sasa hivi Adivongo amefariki jana. Ambaye amefariki jana. Vipi wewe kama wewe ni nani yake Adivongo?
Adivongo ni brother yangu, mtoto wa mamangu mkubwa, yani brother yangu kabisa. Yeah. Ndo hivyo.
Mwenzako kabisa.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka umauti umfikie? Ameumwa muda gani zaidi sana?
Yani long time brother anaumwa, yani nahisi ni miaka tu anaumwa. Yani alikuwepo mgonjwa kabisa. Yeah.
Alikuwa mgonjwa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi brother vipi, alikuwa na familia za vipi? Kwa maana msiba umehamishwa kwa kaka yake.
Familia nayo si ndo sisi hapa. Yeah, na kaka yake naye. Ya familia nayo, anayo kabisa familia.
Anayo. Kwa sasa hivi tuseme marehemu aliumwa muda mrefu.
Muda mrefu kabisa aliumwa, muda mrefu.
Aidha kilevi kinachanganya, kwa maana tunasikia alikuwa anapiga nani, tuseme pombe ilikuwa kiasi vile kila siku nini nini. Hata kuna baadhi ya tumbo tumbo labda ilikuwa haipo sasa tena, kwa maana tukitumia sana pombe za kienyeji sana zina chemical na zinaharibu sana mtu. Inakuwaje hizo skills kusema eti hata alikuwa anatumia pombe nyingi zaidi?
Ko mimi hiki ni kitu ambacho kinaniumiza sana kwa sababu tuna msiba ndo cha kwanza. Naongea hivyo ninajikomaza mimi ni mwanaume.
Pole sana kwanza.
Asante bro. Ko ambacho kusababisha bro afe yani ni ugonjwa. Ugonjwa unaosababisha bro afe. Ko yani ndo kifupi hicho. Yeah.
Kwa sasa hivi msiba unatarajiwa nani, mazishi yanatarajiwa kesho Ijumaa azikwe. Kwa maana sasa hivi familia ndio imetoa tamko. Kama wewe sasa hivi tumekukuta kitaani, hawajakuwepo kwa maeneo ya msiba, vipi inakuwaje hawajafika pale msibani? Au kuna vitu ndio unafuatilia vitu vya familia?
Ya kwenye msiba mimi nipo, nakuja kwanza mtazame humu hapa ndo nipanda ndani mida hii yani Kwa msibani nipo, msibani nipo kabisa. Nimekuja tu hapa humu kuangalia mandhari tu ya humu kama imekaaje, nirudi tena.
Urudi tena.
Yeah.
Kwa hivi sasa hivi marehemu ameacha watoto wangapi?
Watoto hicho mimi sijui kwa sababu yani long time yani sipo mkambini, nilikuwa nimetoka. Yani nilikuwa nimetoka.
Ama marehemu ama brother alikuwa anazaa ovyo ovyo hivi. Unajua ni watu maarufu wale.
Inawezekana kabisa. Ila mimi nafahamu tu watoto wake watano tu ndo ambao nawafahamu.
Unafahamu.
Ndo ambao nawafahamu kabisa. Sijui kama wameshaongeza au yani hicho kitu tutajua siku ya mazishi, yani ndo siku ambayo tutakayojua.
Sasa endapo angekuwa na familia, mbona msiba umetoka kule nyumbani kwake kuhamishwa kwa kaka yake? Ilikuwaje mtu ambaye ana familia na mke wake, msiba tena uhamishwe kwa kaka yake? Ilikuwa hapo inakuwaje hapo?
Inawezekana kwa sababu mwanamke hawezi akabeba msiba. Ule mwanamke sio ndugu yake. Kakake ndo ndugu yake. Kwa ilibidi ame wapi? Ilibidi ule msiba uame kwa kakake. Kwa ndo hivyo yani uame kwa brother kwa. Yeah.
Timu ya Bilombe itakuwa na mchango gani kwa marehemu?
Hicho mimi siwezi kujua wala kufahamu, yani ni kama fumbo kwangu. Okay, yani hatuwezi tukajua, yani ni kitu ambacho tunasubiria tu kitokee tu, kama atatoa shilingi ngapi, kama atatoa nini, kwa ni macho tu kwa gari au kwao, ya vitu kama na hivi.
Kwa hiyo sasa hivi unasema umetoka BIN K Music. Sasa hivi watu wakitaka kukupata na kupata kwenye channel gani zaidi sana? Kwanza umepotea Simon.
Kwa mimi cha kwanza sijapotea, ndo mziki imeanza upya. Tunajua bado na nguvu mpya na kasi ni mpya. Hapa mmeshajibeba ndo cha kwanza. Na ngoma nyingi sana tena sana. Lakini kuna ngoma moja ambayo nimeacha hivi ipo YouTube au ipo online kwenye channel yangu au my channel ambayo inaitwa Bunge Bunge, yani ndo channel ya kwangu hiyo. Mashabiki wanaweza wakanifuata au wakanitafuta kwenye channel ya Bunge. Okay, so unajua nawapenda sana tena sana. Yani ni vitu vingi ambavyo nitakavyowafanyia, wenyewe wanajua. Unajua kila mtu na macho yake. Kwa wende washuhudie na wenye masikio wende wasikie. Kwa ndo hivyo, yani naombeni sana ndugu zangu, mashabiki zangu. Unajua pasipokuwa wao mimi siwezi kawa mimi au siwezi kawa Bunge. Kwa naomba support kutoka kwao. Kwa vitu kama na hivyo, yani hicho ndo kitu kikubwa ambacho nachohitaji kutoka kwao.
Tunashukuru kwa muda wako Imani.
Asante bro.